Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV? Natumaini hujambo na unaendelea vizuri. Niite Sadiki Isa au The King Manjonjo, na hii hapa ni Uvira chemchemu ya vipaji. Bara siku ya leo bana, nimemtafuta Gaspa Gangster, moja ya rapa hatari sana. Moja ya rapa ambaye unaweza kumpatia auza kampa ukampa kopo, mwambie bana rap kupitia hii kopo na akarap. Kaka vipi mambo?
Safi sana mtangazaji, nakwaje?
Ah, salama kaka.
Nimefurahi kukuona bana.
Furahi sana kukuona, long time sana tulikuwa hatujawahi kuongea katika kupitia Uvira chemchemu ya vipaji Mapya Uvira TV, lakini leo tumeamua tukutafute na tuulize Gaspa Gangster, vipi kazi, mbona siku hizi ni kama vile ame struggle, hatoi kazi sana kama vile zamani ilivyokuwa. Tatizo nini kaka?
Tatizo ilikuwa ni management.
Okay.
Yeah, management ilikuwa imepungukiwa kwa sababu niko na sign contract yangu ya mwisho Kunaro Classic, inabidi nikuwe kivyangu sasa ng'ambo yangu, lakini bado hawajaruhusu, ndio niko napanga waruhusu, lakini kabla hawajaruhusu nishajiamulia saizi niko su management ya Mezo Itombwe na Mzee Banza.
Okay. Mzee Banza, okay, vizuri sana. Kabla sijafika kule, nilikuwa nataka kujua kwamba tutakuona tunakuzoea sana zaidi kukuona katika kazi pamoja na msanii kutokea Bukavu ambao ni CEO wa Naro Classic, ambaye ni Afande Ready. Vipi issue mpaka ukaingia pale ilikuwaje?
Nishukua pale brother ndo amenitoaga hapa, alikuwa hapa, ya alifanyaga show hapa, na baada ya hapo kwanza kipindi zamani tulisomeaga naye fasi moja, hajaanza yani hajakuwa kuimba, ngana anacheza mamiziki za Kikongomani na mimi niko nacheza vile vitu vya marobo, lakini muda nikia kurudia huku akafocus kule na mimi nikafocus huku.
Yeah, Afande Ready. Okay.
Sasa tukakuya kutana ile siku ya show yake ilikuwa ya 2016 hivi, ilikuwa Parc des Princes na wazevu, ndio tu ya kwanza anafanya concert. Ndio siku niliwahi kuperform, brother akasema tukakumbukana tukakumbushana zamani, akanionyesha ndio hivyo sasa kwa bie tutumike fasi moja, lakini mwile wakati na mimi shule ilikuwa iko inanibana bana. Sasa nimaliza shule njo nikamwambia brother, akaniambia tu siku namaliza masomo unaniambia. Wakati nilimaliza nikamwambia, ndio akaniambia hamna shida, akanipandisha mpaka Bukavu nikasaini na ndo nikaanza tumika na brother mpaka hivi.
Na kazi yako ya kwanza kabisa kufanya kwenye Naro Classic ilikuwa ni kazi gani?
Namba, nani kazi ya kwanza kufanya kwenye Naro Classic ilikuwa ni Hesabu.
Hesabu.
Ngoma inaitwa Hesabu, tulifanya mimi Afande Ready na R-Wise.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi mnafikia Naro, mnafikia ngoma ya ngapi ukiwa ndani ya Naro kabisa pale?
Yeah, nikiwa ndani ya Naro kwa sababu Naro nilifikaga watu wengi wakapanguka, wa Damasi, wa Dusbull wote walikuwa wako Mnaro Classic. Sasa ile fasi ya Damasi ndio mimi niliendaga ikala hako, yani kutoka Afande afu mimi. Lakini wakati ya mbele ilikuwa kutoka Afande kisha Damasi, na ndio kwenye bifu ya mimi na Damasi ilianziaga hapo.
Ah, okay.
Yeah, sasa nilipofika
Vizuri sana. Ndio maana kipindi imefika kwa Zona kidogo mambo yakawa yameharibika.
pakwa vurugu, sio vurugu nyipya, ni atoka na kitambo na kitambo.
Okay.
Sasa after wale kutoka nikajikuta tunabaki tu mimi na braza na Madamuri na Ndeko Mane. Ndeko Mane ni mdogo wake na Afande, lakini yeye naye alikuwa busy sana na masomo na anafanya rap kabisa.
Na anafanya rap
Kama ushaga sikia Kamgulu Mbeta, Kamgulu Mbeta ndio ile jamaa alifanya mule.
kama Mugulu Mbeta. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Gaspa, nikotaka kujua Afande Ready ikoje haswa kingambo ya maisha, ni mtu aina gani?
Ya, Afande ni mtu wa aina ya kipekee.
Okay.
Ni braza mwenye hawezi ukaelewa kabisa ni aje. Yaani maisha yake sijui kisi ndaweza nikayadisi. Ni braza mwenye kawaida sana, maisha yake ni muziki. Hakuna kitu kingine kianajua, ni kama mimi tu.
Okay.
Hawezi kuwa bajajiste, hawezi kuwa nani, yeye kazi yake ni muziki. Na ni braza ambaye watu wenye walinifanya mimi ni kazi na nikuwe na ile experience ya kusema ndiza nikafika fasi nione watu hata ngapi, watu ngapi, nasimama naongea. Amenikaza mind ya kwenye game gisi ya kupata hela. Yeah.
Bila shaka turudie nyuma kidogo hapa. Tulikuwa kwenye award ya PCK kama sijasahau. Kwenye festival kuna ahadi ambayo ilitolewa na msanii kutoka Tanzania ambaye ni rapper pia mwenzako ambaye ni Stamina. Process tulimfuata pale tukaongea, nadhani kwamba uliona tulimfuata tukaongea na akakubali mbele ya mic kupitia hii mic ya Mapya Uvira TV, ambaye ilikuwa ni Stamina, akawa amekubali kwamba atakusapoti mziki umoja. Kazi ile mpaka saa hizi siku nyingi zimepita kaka, mpaka saa hizi ile kazi inafikia wapi?
So hiyo kazi ndio brother amenipaga ngoma, tukatoka hapa tukaenda mpaka Bujumbura.
Okay.
Tulipofika Bujumbura akanionyesha utafute DJ mwenye tutatumika naye. Tukamwita Kezi, najua namfahamu Kezi.
Yeah, KZ inafahamu.
Kezi akaja pale, akaja na vyombo, brother akasema hata huyu jamaa apige kwanza beat nisikie beat ambayo atapiga. Zila akapiga nani, akapiga beat kabisa, akapiga beat kabisa, beat ilikuwa ni ngumu.
Okay.
Yeye mwenyewe akakubali beat. Brother akanambia, "Hey, fanya sasa vitu nikusikie." Nilipoweka verse, nikaweka verse. Ile siku brother kutiaga akasema inabidi kwanza aende kuandika.
Yeah. Inabidi iandike.
Andike ndio aje kuimba.
Okay.
Ikawa kesho, ikawa kesho yake, brother akakia anaonyesha hivi, mimi niko haraka, sitaingizia tena huko. Nipatie project niende nao Dar es Salaam, ndafanyia Dar es Salaam afu na kusukumia. Brother kabisa akaenda Dar es Salaam akarekodi na kaingiza sauti.
Okay.
Lakini akanambia hii ngoma mimi sijarizika nafasi yenye ningaliki najisikia.
Yaani yeye Stamina hajaridhika na mistari ambayo alitunga.
Yeye kwa yeye mwenyewe sijui kama ni mistari kama ni nini, yani anaonyesha tu hajarizika.
Okay.
Kafikia tena muda kidogo akaniambia nishamaliza ngoma iko tayari. Ngoma akaisukuma.
No, yeah.
Ngoma ikaja, sasa ngoma ilikuja, akanionyesha hiyo project usipime unafanya nini, unaipana wala uiachie.
Okay.
Ungoje nimalize na mimi kuachiachia. Ndo hapo alikuwa ameachia underweight.
Yeah. Right kwa
Makazi kazi amefanya hapa hizi kazi zote akanionyesha. Kwa hiyo vitu visichangane, ukuje kusema eti sikukusaidia hata ku promotion.
ni promotion.
Ufunge kwanza pepo, mimi nimalize hizi niko nafanya. Nikimaliza mimi ndakujulisha. Mpaka hivi brother hajaniambia ngoma nifanyaje.
Sasa unategemea kwamba hii kazi unaweza kaiachia mwenyewe hivyo hivyo, ijapokuwa kama huenda huu mwaka hatajibia ama hata kutafuta na kuangalia namna gani vipi mnaweza mkaongea. Unategemea kwamba hii kazi unaweza ukaiachia hivyo hivyo kutokana na management yako?
Ya hiyo kazi kawaida, kwanza hiyo kazi siwezi kuiachia hivi hivi na yeye hajasema.
Okay.
Unasikia ni brother hata kama, lakini ni brother.
Ndio.
Na kutakuwa ile finale ya vile vitu ya Amazon itakuwa Goma.
Yeah.
Na atakuwepo pale. Sasa ndio nilikuwa napanga tufike tunafanya na
Moja kwa moja video. Itakuwa ni vizuri sana.
ndio kwenye hesabu yangu iko pale. Lakini kama ni audio ndaachilia ngoma ya Vende Chanson county ya mpya, county zote zitakuwa za mpya zindafungua
Kwa una programu ya kuachia Venetian Soul, maana album.
ya albamu nzima. Na hiyo ngoma nayo itakuwemo.
Gaspa, kwa wasanii wengi ukiandaa ukisema kwamba kuandaa album inamaanisha kwamba ile platform zako ambazo unaziweka inakulipa. Wewe umejipangaje? Je, platform zako tayari zilishaweza kulipa?
Ya mimi kwanza kawaida kama mpaka hivi nilikuwa sina YouTube yenye iko professional, yani kivyangu mimi.
Ya kulipa.
Ni juu ilikuwa haijakuwa ya kulipa. Lakini hivi basha monetize kila kitu kiko wazi. Management ishashimamia maana kila kitu hapa kiko wazi.
Mzee Banza.
Ya mzee Banza na Mezo Itombwe, Dogo nane Pastor Rasta.
Okay.
So hizo ngoma zote niko na ngoma nyingi sana zenye haziko ku YouTube.
Okay.
Unaona?
Kwa nini usipange moja moja kuachia moja moja mpaka uachie tu zote kwa moja?
Na zinaonekana nyingi kwa sababu nilikusanya na zile zenye hazikuagi kumtandao.
Ah, okay.
Ya.
Vizuri sana zaidi.
Nikakusanya zote zile makifo na zile nimeanzaga nazo zote, yani nimekusanya.
Okay.
Nijaze kwanza repertoire juu mko sufuri, mko wazi. Inabidi nijaze afu tenda nao pole.
Msanii King Knife anajiita kwamba yeye ndio rapper namba moja hapo Uvira. Unamwambia nini? Nafikiri unaonaga posti zake. Anasema hakuna rapper kama yeye.
Mbwembwe si unaona sisi hatupendagi. Sisi hatuko watu wa mbwembwe kuongea. Watu ndio wanajua nani wa kwanza nani yuko wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo nikisema ni mpinge hapa na watu sama wanajua ndio wa kwanza. Nikisema ni mkubali na watu wanajua yeye ndio wa kwanza, wala wanajua mimi ndio wa kwanza.
Okay.
Utasikia ule jamaa anakuaga na kinywa, mashabiki nao wanakuaga na tongea.
Yeah, bila shaka.
Si unaelewa? Bana kwa ule ni mdomo tu, ma interview utasikia kuna jigamba, kuna jigamba kufika ku show, kufika msene.
Kweli. Anatepeta.
Kwa hiyo ili nijue yeye ndio wa kwanza ama mimi, inabidi tutumike kwanza. Tutumike.
Mziki wa Uvira hapo imefikia na penye ulikuwa, wapi unaona bora zaidi?
Bora penye nakuwa kabisa.
Okay.
Afadhali penye nakuwa. Kwa sababu zamani hapa kwaga show ya kuimba, eti show ianze yote ya kuimba mpaka usiku.
Saa hizi ni sawa. Okay.
Show za zamani zilikuwa za dance, watu wa kuimba wanakuja lomba wale watu wa dance fasi waimbe na wanawapa na hela.
Yeah.
Lakini kwa leo watu wa dance ndio wanaanza tafuta mwenye show ya kuimba wapatie fasi juu wacheze na wanampa na hela.
Okay.
Kwa hiyo hapo vitu vinakuwa ni sawa kabisa, nimefurahi.
Bana Gaspa Gangster, plani yako ya kazi sasa tayari ndo hivyo, Stamina amesema mpaka yeye azungumze ndo mfanye. Je, hakuna kazi zingine ambazo zinafuata hapa mbele?
Ya, niko na kazi na Afande Police, niko na kazi na Madamuri.
Zinatoka lini?
Ziko mwiyo albamu ya Vende Chanson.
Ah, okay.
Niko na kazi na Kingorongoro from Buja, niko na kazi na Dankala from Buja, niko na kazi na John Marley na niko naandaa gisa kufanya na King Knife, nayo kazi kuwe ndani.
Okay.
Ndio nawaza watu wenye nini collab.
Itakuwa kubwa hii.
Ya, itakuwa nzima, itakuwa nzima.
Itakuwa ya kwanza Uvira.
Itakuwa nzima Vende Chanson.
Collaboration za kikubwa.
Ya. Zote mara moja zinaachiwa.
Kaka, acha mimi nikushukuru sana.
Nimefurahi kukuona baba.
Vile vile niseme next time tukipata time ya kuongea na wewe, nadhani kwamba hutatukatalia kaka.
Hamna shida.
Bila shaka.
Nyumbani hapo Uvira stand up.
Yeah, au vipi?
Kwa hiyo tunaitangaza kwa nini? Si ndio nyumbani? Tunapapenda sana.
Bila shaka ilikuwa Mapya Uvira TV nami Sadiki Isa na hapa next time. Thank you.